Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Mwamba wa wokovu wangu, maji yangu ya uzima, mkate wa uzima, ni wewe tu Bwana. Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye ni Ebeneza, umbali ametuleta. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Yeye ameniahidi uzima wa milele, mimi simuachi kamwe. Yeye kila kitu kwangu, kama siyo yeye Bwana, mimi singefika hapa. Walichimbua mashimo, wewe ukafunika. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Umekuwa mwaminifu maishani mwangu Yesu, umefungua milango ile yote ilifungwa, minyororo imeanguka, mikanda imefunguka. Naimba haleluya, usifiwe milele. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Viwete wametembea, viziwi wamesikia, tasa wamenyonyesha. Nini kigumu kwako? Yale unayatenda kunaweza etenda. Wewe ni Mungu wetu, hakuna ngumu kwako. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Nitakaa kwako Bwana, nikutumikie mimi. Yale umenitendea, hakuna angenitendea. Umenichora mimi kwa viganja vya mikono yako wewe Bwana Yesu, sitakuacha kamwe. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi.
Basi moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana, na siku ya leo najua kwamba utabarikiwa na neno katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Ufunuo 3:8 na tutabarikiwa. So maandiko inasema, I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. Sema amen.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo kwamba hautazuiliwa. Yohana ako katika kisima cha Patmo, anapata ufunuo nyakati za mwisho, nyakati zilizonenwa na manabii, nyakati zilizotabiriwa.
Yes. Yes.
Anatembelewa na anapatiwa ujumbe kwa makanisa.
Yes. Ndio.
Kanisa la Philadelphia likatembelewa na malaika aliyeleta ujumbe, ananena na Yohane.
Yes. Ndio. Yes.
Aoni ndio katika ulimwengu wa mwili, lakini rohoni anaona mambo ya mbingu venye vinavyoendelea.
Yes. Ndio. Yes.
Na maandiko inatuambia kwamba alipotembelewa malaika Aliyetumwa pale akamwambia Yohane kwamba waambie wa Philadelphia, na ndio ninanena na wewe leo, nimetumwa kwako nikuambie leo kwamba kuna mambo Mungu amekwisha tenda.
Ndio. Yes.
Amefungua mlango mbele yako na hakuna yule anayeweza kufunga ule mlango.
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Carwash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.
Yohane akapata ufunuo akiwa katika kisima cha Patmo. Malaika ananena na yeye, anamwambia ambie kanisa, nimefungua mlango mbele yake. Aliye na ufunguo wa Daudi, Kristo ndiye anaongea. Yeye ndiye amefungua mlango. Yeye ndiye kuna uwezo wa kuvunja mihuri zote. Wa Philadelphia walikuwa naona wako na nguvu kidogo, hawana uwezo mkubwa, lakini wamelishikilia neno. Maandiko inasema waliambiwa kwamba ninatazama kwamba hujajulikana jina langu na umelishikilia neno langu, kwa hivyo nimefungua mlango mbele yako, hautazuiliwa. Maana mwenye amefungua mlango anasema kenye amefungua hakuna mtu anaweza funga, na kenye amefunga hakuna wezaye kufungua. Bwana amefungua mlango mbele yako. Wewe unajiona wewe ni mnyonge, wewe unajiona huna nguvu, wewe unaona uko na nguvu kidogo, lakini haujakata tamaa, haujavunjika moyo, haujawacha kutafuta Mungu. Hata mambo yawe mazito kiwango gani, bado unapatikana ndani ya nyumba ya Mungu. Huyo Mungu mwenye amekuja kutafuta anasema kwamba mbele yako amefungua mlango, hauwezi zuiliwa sasa. Kama amefungua mlango, hakuna yule atakuzuia kuingia kwa hiyo mlango. Ni mlango ambao ni Bwana amefungua ili wewe uweze kumuona, ili uweze kutoka kwa hali ambayo unapitia, changamoto ambazo umepitia, kupitia mlango amefungua, iwe ni ya kazi, iwe ni ya biashara, iwe ni ubora wa afya, iwe ni ya kuwekwa huru tokana na pingamizi za giza. Huo mlango amefungua, na wewe ukitembelea kwa hiyo barabara hautazuiliwa. Tuwatangaza leo, tumezuiliwa muda mrefu, lakini leo Bwana ameshuka, amefungua mlango mbele yetu na hatutazuiliwa tena.
Yes. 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 Yes.
Wanaotuzuia mlango ambao umefunguka hawawezi ifunga, hawana ufunguo.
Yes. Hawana.
Jehova ndiye kuna ufunguo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nuhu akaambia watu ya kwamba mlango wa safina imekwisha fungwa. Mungu wale alikuwa anataka waingie ndani, wako ndani, wanyama wako ndani, mifugo iko ndani, familia ya Noa iko ndani.
Yes. Yes.
Mlango umefungwa kwa sababu ya wale hawakuwa wanaamini Mungu.
Yes.
Walioamini Mungu, familia ya Noa walifunguliwa mlango wakaingia ndani ya safina.
Yes. Yes.
Sasa Bwana anawasaidia wasimalizwe na gharika.
Yes. Yes.
Ndio ninasema leo, hata wewe, maandiko imetuambia Bwana amefungua mlango.
Yes. Yes. Sema na
Kama amefungua, hakuna yule atakuzuia, hakuna yule atasimama mbele yako.
yes. In the name of Jesus.
Yule atajaribu, Bwana atapita na yeye.
Oh yes. Hallelujah.
Anasema akifunga hakuna awezaye kufungua, akifungua hakuna awezaye kufunga.
Amefunga. Hakuna. Yes. Exactly.
Alifunga safina, hata waliokuwa Nuhu kelele kwamba fungua, tulikuwa na wewe, tulileta misumari, tulileta mbao, tulikusaidia kazi.
Yes.
Lakini walifanya hivyo, wakaachana na Nuhu, wakaona kwamba hii mambo ya Nuhu ni kama alijitungia. Na wakati ilipofika wa Mungu kumaliza dunia kwa maji, baada ya miaka 100 ndio safina ilikuwa imeisha. Sasa Bwana akaambia Nuhu, watu waingie, nimefungua mlango safina, watu waingie, wale wataingia wataokolewa. Walipokwisha maliza kuingia kwenye safina, maandiko inatuambia kwamba Nuhu, safina ikafungwa. Nuhu hakuwa na ufunguo, ufunguo iko na Jehova. Aliye na ufunguo kwako wewe amefungua mlango, na hakuna yule ataifunga huo mlango.
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Carwash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.
Walipokuwa ndani, mvua ikaanza kunyesha, vidimbwi vya chini zikaanza kutoboka, zikaleta maji, wakakuwa wanagarikishwa.
Ikanyesha.
Na watu walipokuwa wanagarikishwa, wakapiga mbizi, wakaendea Nuhu, wanaambia Nuhu, fungua mlango tuingie. Nuhu anawaambia kwamba mimi sina ufunguo, aliye na ufunguo alishaenda na ufunguo. Kwa hivyo hawawezi fungua, hawawezi ingia. Na kuambia leo, aliye na hiyo ufunguo wa Daudi ameingia Philadelphia, ameingia mahali hapa, anasema leo hii amefungua mlango mbele yako wewe dada, umepata neema, mlango imefunguliwa mbele yako wewe. Ndio wewe sasa, kenye kilikuwa kinakuzuia kiweze kuondolewa, kisikuzuie tena, uweze kufika malengo yale haungefika. Mlango ukiwa umefunguka hauwezi zuiliwa, maana mwenye amefungua mlango hawezi zuiliwa, na kenye amefungua hakuna wezaye kufunga. Na anasema na kanisa la Philadelphia, nimefungua mlango, hakuna yule atakayeweza kufunga huo mlango. Ni wewe leo, Mungu ananena na wewe kwamba amefungua mlango mbele yako, wewe uliyekubali kupokea yeye. Kwa nini watu wa Philadelphia walifunguliwa mlango? Maandiko inatuambia kwamba Bwana aliwaangalia, akaangalia roho zao, akaona kwamba hawa watu wamelishikilia neno. Neno ni Kristo mwenyewe, walilishikilia Kristo. Kwa hivyo kama umeshikilia Kristo, lazima mlango utafunguliwa mbele yako na hautazuiliwa.
Amen. Amen.
La pili, maandiko inasema hawajalikana jina la Bwana. Wewe hata wakati uko kwenye shida, hata wakati mambo ni mazito, bado unasema ninajua Bwana anaishi. Umekuwa kama Ayubu, aliambiwa hata atukane Mungu, akasema hawezi fanya jambo lile. Alilishikilia neno la Bwana, akajua kwamba Mungu ni wa muhimu, hawezi tukana Mungu, maana maisha yake ni Mungu ametuma hivyo, ni Mungu amemjalia neema, bado anaishi. Mifugo zimeenda, watoto wameenda, hata kama anaugua mwili bado ako na maisha. Kama Yeye hakulikana jina la Bwana. Wa Philadelphia pia hawakulikana jina la Bwana. Na wewe ambaye umesimama na Mungu, hata kama unapitia changamoto na hujalikana jina la Bwana, Bwana ananena na wewe leo, anasema mbele yako amefungua mlango, na mlango huo ni wewe uingie ndani, hautazuiliwa.
Oh yes. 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 Kuna ai.
Ndio ninasema wamekuzuia muda mrefu, wamekuzuia miaka na mikaka, lakini majira imefika.
Utazuiliwa. Yes. Miaka mingi. Yes. Yes.
Bwana amewapatia nafasi ya kutosha. Anasema sasa nimefungua mlango mbele yako, wewe hautazuiliwa.
Yes. Nimefunga. Yes. Pita.
Ingia kwenye mlango.
In the name of Jesus.
Mlango uliwekwa ukafunguliwa
Ndio.
Yes.
kwa sababu yako.
Yes.
Walifunga mlango, wakafunga maisha yako,
Ndio. Yes.
Ni kweli.
wakafunga jamii yako,
Yes.
Yes.
wakafunga kuendelea kwako,
Yes.
Yes.
wakafunga watoto wako, wakafunga kazi yako, wakafunga utumbo wako usizae, usifanye biashara, usipate afya.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo waliofunga mlango sasa hauzuiliwi, maana chipukizi mwana wa Daudi aliye na ufunguo wa Daudi ameingia.
Leo. Yes. Yes. Ako na wewe.
Anasema ninafungua kenye walifunga.
Yes.
Walikufunga usizae, walikufunga usieneze injili, walikufunga usihubiri, walikufunga usifanye kazi ya Mungu, walikufunga maisha yako isiendelee.
Utazaa. Taeneza. Yes. Yes. Yes.
Wakajiona wao ndio wababe, eti wao ndio wameneemeshwa.
Yes. Yes.
Neema imekuangukia leo, mlango unafunguliwa mbele yako, ingia, maana utazuiliwa.
Yes. Amen. Yes. Utazuiliwa in the name of Jesus.
Amen.
Hawatakuzuia.
Amen.
Hawatanizuia.
Wamekuzuia kwa muda mrefu, tangia wewe kuokoka
Yes.
Yes.
huwa wanakuzuia tu, maana wanajua unafuata mfalme wa wafalme,
Yes.
Oh yes.
the King of Kings.
And the Lord.
Na kwa sababu wanajua uko juu yao, ni kama Yusufu alivyooteshwa ndoto, wakajua watamzuia ndoto yake isitimie.
Yes.
Hawakuwa wanajua aliyemuotesha ndoto ako na uwezo wa kufungua njia ndoto itimie.
Oh yes. Ako na yeye. Yes.
Ndio ninasema wewe haukuokoka bure, haukukubali Kristo bure, kwa sababu hujamkana, kwa sababu umekuwa wa kumtetea.
Yes. Yes.
Nasema leo aliyekuwa amekuokoa huyo ndio mtetezi wako, na yuko hai hata wa leo.
Sasa hivi. Yes. Ako hai.
Anasema ako na wewe na amekufungulia mlango, ingia, hautazuiliwa sasa.
Yes. Mbele yako. In the name of Jesus. Yes.
Hawatakuzuia,
Amen.
Hawatazuiliwa.
hautazuiliwa.
Ndio.
Sitazuiliwa.
Unakumbuka wana wa Israeli walikuwa kwa umateka, wamefungwa na mlango wa kuteswa na Farao miaka 400, wako chini ya laana, wako chini ya anga ya Farao, wamezuiliwa,
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Aha.
Oh yes.
wamefungwa. Haleluya!
Amen.
Wamekuwa watumwa nchi ya wenyewe miaka mingi,
Yes.
Ndio.
hawawezi toka.
Yes.
Mungu akaona kilio chao,
Yes.
Yes.
akatuma Musa, akamtoa Midiani, akamwambia enda ufungue watoto wangu watoke kwa utumwa.
Yes. Enda. Oh yes.
Yaani ule mlango uliowafunga wakae kwa utumwa, na wamekaa muda mrefu. Wakati wa Jehova ikifika, huo mlango lazima ufunguliwe.
Ni ukweli.
Haijalishi imefungwa na vifuli vya aina gani na nguvu za aina gani. Utumwa iliyokuwa juu ya Waisraeli iliyowafunga Misri, Musa akatumwa na akawafungua.
Yes.
Ndio ninasema hata wewe hautazuiliwa tena.
Yes. Sitazuiliwa.
Bwana amekutazama, ameona hali yako, na anasema leo mbele yako amefungua mlango, wewe Uingie, usikose kuingia, maana mlango ni wako.
Leo mbele yako. Yes. Yes. Ingia. Yes.
Uingie na utazuiliwa, na hakuna atakayeifunga, maana wewe unampenda Mungu na hata neno lake unalizingatia na kulifanyisha kazi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo Bwana amefungua mlango mbele yako leo, kama venye alifanya wakati wa Israeli wakiwa nchi ya utumwa Misri, wakatuma Musa aende afungue huo mlango ya utumwa, wawe huru, wawe huru.
Ni kweli. Yako. Yes. Yes. Yes.
Wakati walifunguliwa, maandiko inatuambia walitoka na malimbukizi makubwa, walitoka na malimbukizi makubwa.
Yes. Yes.
Kenya ambacho walikuwa wameitisha, wale watu waliwekwa wawapatie. Kwa hivyo ninasema leo, kama mlango umefunguka mbele yako, wewe ujue kuna baraka Mungu amekuandalia.
Yes.
Hautasalia kuwa venye ulivyokuwa. There is a new level Bwana ameweka ndani ya maisha yako ya kupokea. Waisraeli wakapokea mikufu, wakapokea dhahabu, wakapokea mavazi za kifahari, maana Bwana aliachilia lilo neema, wamekwisha funguliwa. Ndio ninasema ukifunguliwa, neema imeachiliwa ya wewe sasa kukwea kwa viwango vya juu.
Yes.
Hata ukijaribu kuzuiliwa haitawezekana, maana wewe hauwezi zuiliwa.
Yes. Yes. Siwezi zuiliwa.
Aliyefungua hawezi shindwa kukutetea, na anachofungua hakiwezi fungwa.
Siwezi shindwa. Yes. Yes.
Waisraeli wakafunguliwa, hata wakatembea jangwani, watu wakaanza kusikia fununu zao venye Mungu anatembea na wao.
Yes. Yes. Yes.
Unajua wamekuwa wakisikia fununu zako venye Bwana anatembea na wewe. Mara ulikuwa katika hali fulani, walikutupia kansa ukufe, wakasikia Mungu amekuponya.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Walikutupia watoto wako wasisome, wamesikia wamefika vyuo vikuu.
Yes.
Walikutupia uhangaike, wanasikia bado unaendelea, na uwawekelei mikono, hauwaombi.
Yes. Oh yes. Yes.
Sasa unakuwa tisho kwa wao. Hivi ndivyo wakati ule Waisraeli walikuwa jangwani wakikosa maji, Mungu anawapatia. Wale ambao wanawaendea wanapata tu habari, wale wataki waende kwao wanapata tu habari, wanasikia Mungu ako na wao. Eti bahari ya Shamu, bahari mzima ilipasuka, wakavuka kwa nchi kavu.
Inapasuka. Yes.
In fact wakaona hawa watu kuwazuia ni ngumu, inataka another power, not the power they have. Na mfalme mmoja wa Moabu, Mfalme Balaka, aliposikia venye Waisraeli wanakuja wakifagia wakimaliza, huyo ndio wewe.
Yes. Wakifagia.
Kuanzia sasa hivi utaenda ukifagia ukimaliza, maana mlango umefunguliwa mbele yako na huwezi zuiliwa. Yule atakuzuia utapita na yeye. Aliyefungua mlango ameweka hali yenye wewe hauwezi zuiliwa. Na ninatangaza leo, yule atajaribu kukuzuia, Bwana atapita na yeye.
Yes. Yes.
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Car Wash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.
Wamekupinga ya kutosha, wamekuendea ya kutosha, na ninatangaza leo, kuanzia leo, maana Bwana amefungua mlango mbele yako, hautazuiliwa.
Imetosha. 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 Sitazuiliwa.
Yule atajaribu kukuzuia, Bwana atapita na yeye, na Bwana
Yes.
Zidi kuwa ndani yako na litafanya kazi, maana hujalikana jina la Bwana Yesu ambaye ni mfalme, ndio mfalme wako, na ndio tunakutangazia yeye ndiye amefungua mlango, hautazuiliwa. Balaka akaingiwa na uoga, akaona hata jeshi yake haiwezani na hao watu, maana hao watu wanaongozwa na wingu la utukufu na miale ya moto.
Yes.
Hao watu bahari imepasuka kwa sababu ya huyo Mungu wao mwenye amewatoa kwa utumwa, wameingiwa na uoga.
Yes. Yes.
Ndio ninakuambia watesi wako, maadui wako saa hii wanababaika, wameingiwa na uoga.
Yes. Yes. Yes.
Nawe usiogope, wewe songa mbele, mlango umefunguliwa mbele yako, ingie, ingia kwenye huo mlango.
Siogope. Songa mbele. Yes. Sio nyuma. Yes.
Baraka za Bwana zi hapo, utapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye amekufungulia huo mlango. Hiyo sio giza, huyo sio shetani, sio watu wa sinagogi la giza, sio watu wa vihekalu, ni Mungu mwenyewe amefungua. Yule atajaribu kukupinga wewe, ninatangaza leo Bwana atapita na yeye.
Pita na yeye in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya!
Amen.
Jeshi la Farao liling'ang'ana kwenda kuzuia Waisraeli
Ndio.
Yes.
warudi wafungwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana akawafungulia mlango, wakavuka bahari ya Shamu.
Oh yes.
Hiyo bahari walioivuka ikamaliza adui.
Yes.
Ndio ninasema leo hautazuiliwa, bado utasonga mpaka ufike kule Bwana anataka ufike.
Oh yes. Oh yes.
Watakao kuzuia, Bwana na deal na wao, wanamalizika hapo kwenye maji ya bahari ya Shamu, na wewe unaendelea.
Yes. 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 Yes.
Na hata wafalme wa Moabu wakiinuka, akina Balak watafute manabii, bado hawatakuweza.
Amen.
Balak akaona hawezi wezana na jeshi lili ambalo ni la Jehova, waliotoka kwa uwezo mkubwa katika utumwa kule Misri, walishinda nguvu za Farao. Farao na jeshi yake wakamalizwa kwenye bahari ya Shamu. Wako na habari hizi sasa, wameingiwa na hofu. Balak ametafuta Balaam aliyekuwa nabii, sema amen. Akaambia Balaam, kuja unilaanie watu ambao ninataka uwalaani, maana wewe najua nguvu iko juu yako.
Yes.
Yule umelaani analaanika na yule umebariki anabarikiwa.
Oh yes.
Hakuwa anajua kwamba hawa jeshi ambao wametoka Misri hawawezi zuiliwa, maana wako na Mungu.
Yes. Yes. Hawawezi.
Wewe uko na Mungu, maana hujalikana jina lake na unazingatia neno lake.
Yes. Oh yes. Yes.
Huyo Mungu wako na wewe, wakijaribu kukuzuia, Bwana atawamaliza, atapita na wao.
Yes. Oh yes. Yes.
Oh, mashaka.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Balaam akaona wacha aende, kwa sababu aliahidiwa kitita cha fedha, akakosa kuona Mungu, akaona fedha. Anaenda kulaani wale hawawezi laanika. Ndio ninakuambia, wamechezea wengi, wamemaliza wengi, wamehangaisha wengi.
Ni kweli.
Hata wewe wamejaribu kukuhangaisha, lakini Bwana amekupatia neema ya kuona siku baada ya nyingine.
Oh yes.
Level inafika, anakufungulia mlango.
Yes.
Sasa wakijaribu kukuzuia tena, Bwana atapita na wao.
Yes. Yes.
Tapita na wao.
Bwana atapita na wao.
Tapita na wao.
Balaam akaona wacha apokee pesa kutoka kwa Balak.
Ndio. Yes.
Eti anaona yako na kipawa ya kulaani.
Yeah.
Wakati alienda kuuliza Mungu, niende nilaani hao watu, Mungu akamtokezea, akamnenea, akamwambia wachana na hao watu, wamebarikiwa.
Yeah. Amen.
Wamebarikiwa.
Wewe umebarikiwa, na kukufinyilia wewe iko na mwisho, na leo hii ndio mwisho.
Amen. Mwisho sasa.
Hawatakuzuia tena. Songa mbele, mlango umefunguka, ingia na upokee kilicho Zako.
Songa mbele. Yes. Yes.
Wamemaliza wengi.
Yes.
Hao ni hao.
Ndio.
Wewe ni tofauti.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa Jehova.
Amen.
Kristo ako ndani yako.
Amen.
Hawatakuweka chini.
Ndio.
Maana Bwana ako na wewe. Balaam akadhani ako na uwezo wa kuweka wale ataambiwa chini ati awalaani, maana kipawa iko ndani yake.
Yes. Ndio.
Hata kama wanadhani wako na kipawa, wewe ni tofauti.
Yes. Ndio.
Wewe Bwana anakupenda.
Yes.
Wewe Bwana amekuchagua.
Yes.
Wewe unampenda Mungu.
Yes.
Hata wakati mambo ni mazito, haujamkana.
Yes. Yes.
Bado unasema Baba, ninajua wewe ni mwaminifu.
Yes.
Najua utakuja tu.
Yes.
Huyo mwenye unatetea ndiye anasema sasa hivi mlango amekwisha fungua.
Sasa hivi
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Carwash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.
Hawana ufunguo.
Hawana.
Wacha kutishwa na adui.
Yes.
Hata kama anajiona ako na fedha, anaweza tembea kwa vihekalu, aende atafute mpaka nguvu za giza ndio wakupinge nazo, wakuweke chini.
Ni ukweli. Yes.
Maana wanaona waliweka wengine. Wewe ni tofauti, hautawekwa chini.
Wewe ni
Raundi watajua hawajui.
Oh yes.
Mlango umekwisha funguka, haiko imefunguka, lakini saa hii mlango umefunguka, hawatakuzuia, hawawezi ifunga, hawana ufunguo.
Amen.
Hata kwenye wanaenda kutafuta nguvu hawana ufunguo wa huu mlango. Hawatakuzuia tena. Hiyo wamekuzuia imetosha, mambo imebadilika. Waluya wanasema vindu vichenjanga, zimeshabadilika. Na kuambia kuanzia sasa, wakijaribu kung'ang'ana na wewe, watakutana na Mungu wako. Huyo Mungu atawaweka chini kama venye aliweka jeshi la Farao chini. Jeshi alikuanguka tena, walimalizika na wakasaulika, na Waisraeli wakasonga mbele, wakapasua bahari ya Shamu, wakaenda wakienda. Ndio ninasema leo, wewe utaenda. Ule mlango pia Mungu amefunga, hawawezi fungua. Kama Mungu amefunga mlango wao wa kukufikia, hawatakufikia. Wanaopishana na wewe, Bwana anawapatia onyo kwamba wawachane na wewe ama wamalizwe na Bwana.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
So mlango ulifunguka. Barak angeweza kuweka Waisraeli chini.
Ndio.
Hata kama sasa Balaam aling'ang'ana, alifanya mpaka punda ikaongea lugha ya Balaam, ndiye asikie ya kwamba una deal na watu wenye ni red wire. Umewakanyaga, umekanyaga red wire.
Ndio.
Wale watakukanyaga wewe, wamekanyaga Yesu mwenyewe, wamekanyaga Mungu mwenyewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Venye wewe ungedeal na wao, Mungu atadeal na wao kushinda wewe, atawaweka chini.
Yes. Atadeal na wao. Yes.
Unajua watu walidharau Mungu, wakachukua sanduku la agano.
Ndio.
Walipochukua sanduku la agano, wale Wafilisti wakati wa vita, maana Waisraeli walienda na sanduku la agano vitani, ndio Mungu awapiganie, na walikuwa wamemwacha Mungu, wakanyang'anywa sanduku la agano.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Wafilisti wakajua wamechukua Mungu wa Israeli, wakaanza kucheza cheza na Mungu wa Israeli.
Yes. Yes. Yes.
Wanafikiria kwamba Mungu wa Israeli ni kama miungu zao, miungu za Dagoni.
Yes. Yes.
Zile sio miungu za kutengenezwa. Yeye ni Mungu juu ya miungu, aliyeumba vyote. Pasipo yeye hakuna kenye kilichoumbwa kiliko hai. Sema amen.
Amen.
Wakalibeba, wakalipeleka kwa nyumba ya Dagon.
Ndio sasa zipingane nguvu.
Ndio.
Altar versus altar.
Yes.
Power versus power.
Yes.
God versus God.
No.
Deity versus deity.
Yes.
Wanadhania Mungu wao ataweza.
Yes.
Mungu wao ni Mungu wa mikono ya binadamu.
Yes.
Lakini yule ameletwa, japokuwa watu wenye ustadi mkubwa walitengeneza lile sanduku, huyo Mungu mwenyewe ako ndani ya hiyo sanduku la agano. Wakawekwa kwenye nyumba la Dagon, wakaenda kulala. Ilipofika usiku, na Mungu akaweka Dagon anguke mbele yake kifudifudi. Wakadhania ni mchezo, wakamwamusha kesho yake, wakamsimamisha tena.
Yes.
Na usiku huo sasa Mungu hakuweka anguke tu, alimweka akaanguka mbele yake na akavunjika vipande vipande, kiwango kile akiwezi shikanishwa.
Yes.
Ndio wajue kwamba Mungu wa Israeli anapigania Waisraeli.
Oh yes. Amen.
Kuna mambo inaenda kufanyika kuanzia leo. Adui atajua wewe unapiganiwa.
Amen.
Mlango umefunguka mbele yako, hawatakuzuia.
Yes.
Na ndio ninasema vita imepata kubadilishwa.
Yes. Yes.
Sasa sio vyako wewe kupigana, ni Mungu adili na wao. Mwenye ako na ufunguo amekufungulia wewe, ingia. Ana deal na adui hapo nyuma. Alideal na jeshi la Farao, akafanya mnyama akaongea lugha yao. In fact, Balaam karibu amalizwe na upanga wa Jehova, na ikabidi awachane na hao watu, hata kama alikuwa na tamaa ya kifedha, maana na deal na wrong number. Wewe ambao umesimama na Mungu, wewe ni wrong number kwa wao, hawatakuweka chini.
Yes. Oh yes. Yes.
Yule na deal na wewe atajua hajui, Mungu ataingilia kati na atakutetea, maana majira imefika, hauwezi zuiliwa.
Amen. Yes. Amen.
Kila mara wanakuweka usiende kanisa, kila mara wamewekuweka na ugonjwa hii na ugonjwa lile. Kuanzia sasa hizo milango zao zimefungwa.
Amen.
Bwana amekufungua, amefungulia wewe mlango na wewe unaendelea.
Yes. Yes. Amen.
Ule mlango umefunguliwa, wakijaribu kukukujia, wakijaribu kukuzuia, Bwana anapita na wao.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Si Bwana alimaliza watu kwa maji?
Yes.
Si Bwana alimaliza jeshi la Farao kwa maji?
Kweli.
Na alimaliza wanadamu kwa maji wakati wa Nuhu.
Ndio.
Wao ni akina nani? Wao ni akina nani? Watu wa kupumuzi tu wanaweza wekwa oxygen. Mungu hawezi wekwa oxygen. Mwenye amekufungulia mlango hawezi hataenda hospitali. Yeye ni daktari juu ya madaktari, hawezi tibiwa, hawezi gonjeka. Yeye ndiye anapeana oxygen. Wao wanakurigia, hata kama wanajiona ni mababe, wanajiona wako na nguvu, wako na mawasiliano, wako na kujuana, ati wanajua mpaka wakubwa. Inafikanga viwango hata wakubwa watawekwa chini na wewe uendelee.
Amen. Hallelujah.
Wale wanaona ni wakubwa, mwenye ako na wewe ako na uwezo wa kuwaweka chini.
Aha. Ako juu yao.
Balaka alikuwa anaona, anajuana na nabii.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwana wa Beora anajua hata yeye ako na kipawa, ati anaenda kulaani wenye hajui ni akina nani. Sema amen.
Amen.
Kuna watu huwezi guza.
Ndio.
Kuna watu hata kama unacheza na wengine, kuna watu wameneemeshwa, na kwa sababu wanapitia sio kusema Mungu wao hayuko na wao. Wakati ndio bado. Unajua Ismaeli alikuwa ni taifa, na angekuwa taifa kwa Ibrahimu lazima angetolewa atengenezewe taifa. Ndio ninasema leo, hata wewe utatengwa na wao, ufunguliwe mlango, na wewe huo mlango wacha kuangalia nyuma, ingia, songa mbele. Waisraeli wakaambiwa, songa ni mbele, wacheni kulia, nimeweka barabara muweze kuvuka. Majira hufika, Bwana anaweka barabara uweze kuvuka, maana nakupenda. Na saa hiyo level ambayo amekuweka hauwezi zuiliwa.
Amen.
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Carwash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.
Hauwezi zuiliwa.
In the name of
Yule atajaribu kukuzuia, si Bwana anapita na yeye, si Bwana anamweka chini na wewe unaendelea. Ndio ninasema leo ujue hata watu wa ukoma katika mlango wa Samaria walikuwa wametengwa, walikuwa wamedharauliwa, wamewekwa wakufe na ukofa. Hawakuwa wanajua kwamba hao watu wanaweza funguliwa njia.
Ni ukweli.
Walikuwa wanaonekana ni wanyonge.
Wadhaifu.
Njaa imeua watu, wanyama wameisha, wanakula mpaka vichwa vya punda, mpaka mafi ya njiwa.
Oh yes.
Maisha imekuwa ngumu.
Gumu.
Mfalme amevaa sare za gunia, ameshindwa kuongoza nchi, because you cannot lead a dying nation.
Yes.
Na watu wa ukoma wako pale, Bwana amewaneemesha tu, hawajakufa. Watu wanakufa njaa, wengine wanakula watoto wao, lakini hawa watu hapa nje hawana wa kuwasaidia.
Yes.
But the Lord is sustaining them for a purpose.
Yes.
Ndio ninasema wewe, Bwana amekushikilia kwa kusudi fulani.
Yes. Yes.
Wewe ni generation yako ieneze Injili, ifikie mataifa, hautazuiliwa.
Yes. Mataifa. Amen.
Wakijaribu kukuzuia, Bwana atadili na wao.
Yes. Oh yes.
Ninasema leo, yule aliyekuwa na waukoma akawaweka wasiangamie. In fact, Mungu akaingia ndani yao akawaambia kwamba wasemezane wao kwa wao. In fact, walipoanza kusemezana, wakaangalia hali, wakaona tukiingia lango tumefungiwa, wamefungiwa, hawezi ingia lango la Samaria. Kwa kambi la Waaramu pia wanaweza enda, lakini wanaona wametengwa, wao ni wafe. Wakasema juu tumefungiwa nje, wametufungia, wacha tuende kwa Waaramu, maana tutakufa tu, tukikaa hapa tutakufa.
Oh yes. Oh yes.
Tukijaribu kuingia ndani wametufungia. Hivyo ndio umefungiwa. Hawataki kuona simu yako, hawatakangi kukuona.
Yes.
In fact, wakikuona wanaona ni kama wewe ni mtu sijui namna gani. Hawapingani na wewe, wanapingana na kenye iko ndani yako, na ndio inawauma. Na ndio ninasema kenye inawauma hawatazuia wewe, utaendelea. Mlango umefungwa. Kuna siku watasema tunajua yule alikuwa ni wetu. Wachana na wao, songa mbele.
Songa, songa, songa. Jina la Yesu. Songa ukisonga.
Waukoma wakasema tushikane mkono tuende kwa kambi la Waaramu. Kama watatuachilia ni sawa, lakini wanaweza tuhurumia.
Watatua
Ni Mungu alikuwa anaingia ndani yao. Wamefungiwa mlango, hivyo ndio wamekufungia. Wakifunga mlango, wakikufungia mlango, mlango wa Jehova inafunguliwa. Walifunguliwa mlango wasiingie Samaria. Bwana amewafungulia mlango wa kwenda kukula minofu kwa kambi la Waaramu. In fact, wakati walisemezana waende, wakawekwa waseme kifo ni kifo. Hawakuwa wanajua Mungu amesasababisha kuna mlango amefungua mbele yao. Walipokuwa wanatembea, jeshi wa Aramu wakasikia ni kana kwamba Waisraeli wamekodesha jeshi zingine, wanawakujia kwa kishindo kuwavamia na kuwamaliza. Walipokuwa wanaelekea kule, ilikuwa ni usiku.
Yes.
Saa ile Mungu akaweka miguu zao zinatetemesha ardhi. Ile jeshi la Waaramu wakapotea. Mlango wa chakula ikafunguka mbele yao, wakaingia wakanyakua. Ndio ninasema hata wewe mlango imefunguliwa mbele yako.
Ingia unyakue, kula na ukunywe na ushibe, na Bwana akupeleke mbali katika.
Amen. Yes. Amen. Jina la Yesu Kristo.
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Car Wash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.
Sasa nataka kuomba na mtu ambaye anataka kuokoka. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Na nimeamini.
God bless you so much. Sasa ni saa ya matoleo, nataka tutoe matoleo zetu tuweze kuziombea na tutabarikiwa sana. Wewe ukishika kazi ya Mungu na Mungu akutembelee, akufungulie mlango siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Basi uliye nyumbani tumia nambari hii 0798204814 kutuma sadaka yako. Niombe matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi matoleo zote mikononi mwako Bwana. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki na wafungulie njia katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi sisi ni Jesus Our King International Ministry, tuko mji wa Kisumu. Ukifika Kisumu town, chukua gari namba 7 ikuleke mpaka mahali inaitwa Car Wash Stage. Car Wash is along Kondele Kibos Road, na kibao chetu kiko pale, itakuelekeza kwenye kanisa na utabarikiwa. Tunakutana siku ya Tuesday, siku ya Wednesday katika ibada ya katikati ya wiki, ibada ya ukombozi. Siku ya Wednesday tuko na men women on their knees day, tunaomba na tunafanya ukombozi. Tumekualika katika hizi ibada na Mungu atakubariki. Jumapili tuko na ibada moja maalum, tunaanza mwendo wa thinashara, haleluya, mpaka adhuhuri, a one all inclusive service. Tumekukaribisha katika hizo ibada na utabarikiwa. Tuko katika mpaka mtandao za kijamii, tuko YouTube, Facebook, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Mchungaji Lois pia yuko, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa na hata vijana. Yeye yuko TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kama Lois Ken. Tufuate, share our videos, be our friends, comment on our videos, like them and God will bless you. Hadi siku nyingine, Mungu awabariki sana. God bless you. God bless you.
Jesus Our King International Ministry Kisumu Kondele Car Wash, this Easter Sunday, the 5th of April, Reverend Ken will be hosting guest speakers from Isiolo County, Reverend Jotham Kinoti and Miss Gasheri Jotham, who will be ministering to our souls that Sunday. Purpose to attend and receive your blessing. Lois Ken, our guest artist, will also be ministering that day. She will be taking us to higher realms of praise and worship as we dance and praise the Lord. Come, let us worship and dance to the Lord together. See you there.